ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوبا بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا. وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا. وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، عظمت جميع خصاله، فصلوا عليه وآله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد في الأولين، ثم صل وسلم وبارك على نبينا محمد في الآخرين، وصل وسلم وبارك على نبينا محمد في النبيين، ثم صل وسلم وبارك على نبينا محمد في المرسلين، صلاة دائمة مستمرة إلى يوم نلقاه. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Enyi ndugu Waislamu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu vile vile kuchukua ibra katika qasasul anbiya, na lengo kuu na madhumuni ni kuchukua ibra katika vyote tutakavyovisimulia miongoni mwa visa vyao mitume waliotumwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ma kana hadithan yuftara, sio mazungumzo ya kubuni hayo, ni mazungumzo ya ukweli kabisa, na msimulizi wake ni yule anaitwa As-Sadiq Al-Amin, na yule alotumwa ilikuwa vile vile ni Aminu Samawat, Sayyiduna Jibril alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Laqad kana fi qasasihim ibra liuli albab. Tulieleza kisa cha mtume wetu Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, na bila shaka tumefahamu nubdhatan yasira an tarikhi sayyidina Adam wa ummina Hawa. Baada ya hapo tukasimulia kuhusu awalu dhanbin fi samawat thumma awalu ma'siyatin fil ard. Tukasimulia kidogo kisa cha Qabil na ndugu yake Habil. Tukaeleza katlu na jarimatul ula ambalo lilitokea kutoka kwa mkono wa Qabil kumuua ndugu yake Habil, na vile vile tukazungumzia qurbanan ambayo walikurubisha wawili hawa kwa Mwenyezi Mungu, na nani miongoni mwao alokubaliwa kupeleka qurbani yake kwa Allah. Kisha baada ya hapo tukaeleza mwisho wa kisa cha Sayyidina Adam, tukaona namna malaika alkiramu walivyowafundisha wanadamu kustiriana baada ya vifo vyao. Baada ma qubida Adam kufin, baadama ghusil, thumma udkhila alqabr baadama sulliya alayhi. Hivi vitu walivifanya malaikatul kiram. Qubida Adamu thumma kuffin baadama ghusil thumma sulliya alayhi wa udkhila alqabru, udkhila alqabra wa dufina Adam. Amechukuliwa roho yake, katiwa sanda baada ya kukoshwa, Na kuikia katika kabri na kusaliwa na kuzikwa. Malaika walisema maneno, ukisema hadhihi sunnatukum ya bani Adam, hivi tulivyofanya sisi mufanye nyie enyi wanadamu, kwa sababu huu ni mwendo wenu enyi wanadamu. Baada alqabr alghusl, wa baada alghusl alkafan, wa baada alkafan as-salatu ala almayyit, thumma ba'da dhalika dafnuhu. Hadhihi sunnatukum ya bani Adam, huu ndio mwendo wenu enyi wanadamu. Famadha ba'da Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Sasa swali, kulitokea nini baada ya kutokea kufa kwa Adam? Bila shaka alikuja mtume mwingine ambaye hakusimuliwa katika Qur'an, na sisi tuliahidi kwamba tutazungumza 25 nabi, 25 rasul almadhkuruna fi kitabina alaziz alquran alkarim. Tulisema mitume tutawazungumzia ni mitume 25. Hatutozungumzia mitume wengine ambao hawakuzungumziwa katika Qur'an. Pamoja na kwamba ni qisasul anbiya, lakini ni qisasul qur'aniyya allati tala nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa dhakaraha lana. Kwa hiyo tutamueleza baada ya Nabii Shith, Sayyidina Idris pamoja na Sayyidina Nuh, na hawa wawili ndo subject yetu ya leo hapa msikitini biidhnillah. Kwa hiyo airuni adhanan saghiyan, airuni adhanan wa'iyan wa quluban saghiyan, niazimeni masikio yenu, tena masikio yawe mazuri ya kusikia na nyoyo zenye kusikia na kuchukua na kuhifadhi na kubadilisha maneno kuwa vitendo. Tubadilishe maneno haya kwa vitendo, kutoka kwa Adam mpaka kwa Idris mpaka kwa Nabii Nuhu alayhi salam, na tuwezeke na baya tuliepuke, na mazuri tuyachukue tuyatumie, na walioambiwa wenzetu kama wao waliyapuza, sisi tuyachukue tuyafanyie kazi, na tutafaulu, tutafaulu insha Allah. Sayyidina Idris ilikuwa ni miongoni mwa watoto wa Shith. Shith ambaye ni mtume miongoni mwa mitume wa Mwenyezi Mungu, mtoto wa Adam. Lakini maa alasaf shadid, kisa cha Sayyidina Idris hakikuwa kisa mutawala kama visa vingine vya mitume wengine. Mwenyezi Mungu alituona sisi tutatosheka atakapomtaja tu kwa kumwambia Mtume Muhammad, wadhkur fil kitabi Idris. Hebu kitaje kitabu cha Idris. Alikuwaje Mtume Idris? Innahu kana siddiqan nabiyya, alikuwa mtume siddiqan. Tena nini baada hapo sema warafa'nahu makanan aliyya, tulimnyanyua Idris tukampeleka katika sehemu kubwa, tukamweka katika sehemu ali, sehemu tukufu, sehemu ya juu kabisa. Huyu ni Idris ibn Yard ibn Mahlayil alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Sayyiduna Idris inaelezwa katika history kwamba huwa man awwalu man khatta bilqalam, awwalu man khatta bilqalam, mtu wa kwanza kabisa aloweza kuitumia kalamu na kuiandikia alikuwa Sayyidina Idris. Na siku alipokuwa akiishi ilikuwa kuna akthar min 70 lugha, zaidi ya lugha 70 zilikuwepo katika wakati wake. Allamahu Allahu ta'ala jamia lughati, na Mwenyezi Mungu alimfundisha ikawa lugha zote 70 Idris anazizungumza. Na ilikuwa vile vile ni fundi mtengenezaji, alikuwa na vitu vingi anafanya. Ilikuwa Mwenyezi Mungu kamfundisha mambo mengi katika ardhi. Kwa hiyo alikuwa mtu ambaye ana elimu nyingi Sayyidina Idris. Limadha rufi'a ila makanin ali wa kaifa rufi'a ila dhalika almakan, alifika fikaje katika sehemu hiyo? Warafa'nahu makanan aliya, alifikaje Idris? Idris alikuwa na kijana mmoja au alikuwa na malaika mmoja rafiki yake. Sayyidina Muhammad alikuwa ni rafiki wa Sayyidina Jibril, na kuna marafiki tu baina ya malaika Na wanadamu kama tulivyosimulia katika history zilizopita. Sasa Sayyidina Idrissa alikuwa na sahiba au rafiki katika malaika, akizungumza naye habari za dunia na akhira, wakibadilishana kuhusu kupanda kwa amali za waja wema, na mara nyingine akimchukua akitembea tembea naye katika ulimwengu. Siku miongoni mwa siku, malaika alimpandisha mgongoni Sayyidina Idris, akasema leo ninakuchukua kwenda kutembea mbinguni. Allahu akbar! Anakwenda kufanya msafara wa darsa kuangalia malakutu samawati wal ardh, kama alivyoletwa Sayyidina Jibril kumpa mwaliko Mtume Muhammad kwamba inna rabbaka yad'uk, Mola wako na kuita, anakuambia leo uende, kuna hafla maalum imeandaliwa, kwa hiyo twende ukatembee huko. Na Mtume akaenda tena, akatumia chombo, sio Mercedes Benz 500, la, ilikuwa ni Buraq. Pale mahali ambapo kwamba anaona mwisho kutizama, ndipo anapoweka mguu wake kwa spidi kali alikuwa nayo. Ndio maana akaitwa Buraq, kalimatun mushtaqatun min albarq. Ule umeme ule unavowaka siku za mvua kali unaitwa barq. Anasema wara'dun wa barq, radi na barq. Kwa hiyo vile unavyokwenda spidi kali yake, yule mnyama kama kapewa jina lake kaitwa Buraq. Kwa hiyo spidi yake ni kama spidi ya barq inavyokwenda. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda juu ya mgongo wake, akafika mpaka mbingu ya kwanza, akapiga hodi, akafunguliwa. Akaulizwa man, nani? Akasema Muhammad wa maahu Jibril. Aw qad bu'itha? Akasema naam. Akamwona Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, akasema marhaban bilibni salih wa bin nabiyi salih, karibu mtoto mzuri, karibu mtume mwema. Akaingia mbinguni Bwana Mtume. Alipofika mbingu ya nne ndipo akamuona Sayyidina Idris fi samai arrabia, katika mbingu ya nne. Raa Idrissa, akamwona Mtume Idris, anasema waqad rafa'ahu Allahu makanan aliya, na Mwenyezi Mungu amemnyanyua akamweka katika sehemu ya juu kabisa. Sasa kaifa wasala Idrisu ila dhalika almakan, alifikaje Nabii Idris katika sehemu ile tukufu ya aliyan? Malaika anaambia, ya Khalili, ewe rafiki yangu, twende leo nikupeleke katika malakutu samawati wal ardh, upate kuona mambo yanavyokwenda na hivi. Ameingia mbinguni malaika yule, njiani wakakutana na malaika mwingine anaitwa Azrail. Na malaika Israil ni malakun muwakkalun biqabdi arwahina au arwahi alibad, malaika ambaye kazi yake ni kutoa roho za watu, ima kwa upole au ima kwa kishindo. Mwenyezi Mungu ajalie roho zetu zitolewe kwa upole. Malaika huyu kazi yake hiyo tu. Kwa hiyo ana kwa ana akaonana na malaika rafiki wa Sayyidina Idris, akazungumza naye kwa kama kusalimiana. Idris yuko mgongoni kwa malaika. Malakul maut bainama kana yatajadhabani atraf alhadith, walipokuwa sasa wanazungumza baina malaika wawili wale, dhakara khalilu Idrissa Idris, yule malaika rafiki wa Idris akamtaja Idris na maneno alikuwa anazungumza kule duniani. Katika mazungumzo yao na malakul mauti akamtaja Idris. Malaika al-mauti akauliza, kwani aina Idris, yuko wapi Idris? Maadamu umemtaja Idris, by the way, yuko wapi Idris? Bilmunasaba, yuko wapi Idris? Akamwambia, kwa nini unamuuliza? Anasema laqad ba'athani Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu amenituma akaniambia, iqbid ruha Idris fi samai rabi'a, nenda kaichukue roho ya Idris katika mbingu ya nne. Wa ana ajab, lakini mimi nashangaa time yake imebaki sekunde chache tu niichukue roho yake.
Lakini nimeambiwa nikaichukue mbingu ya nne, na mimi najua huyu mtu haishi mbinguni, anaishi ardhini. Sasa nitafika vipi kule nikaichukue roho yake kwa wakati huu, wakati yeye yuko katika ardhi na mimi niko hapa sasa katika mbingu ya nne? Akasema hadha Idris, Idris huyu hapa. Idris umekuja naye? Akaambia ndiyo. Basi anaambia Mwenyezi Mungu kanituma hapa mahala tulipo sasa hivi nije niichukue roho ya Idris, kwa sababu kila roho imepangiwa mahala pa kutoka wapi. Kuna mambo manne au matano. Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fi al-arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut. Khamsatu umurin min al-ghaibi la ya'lamuhunna illa Allah. Mambo matano ya ghaibu hakuna kiumbe yeyote anayejua isipokuwa Allah. Mungu mwenye ndio mwenye kujua mambo ya kesho yatakuwaje, kesho nini kitakachotokea. Inna Allaha indahu ilmu saa, na anajua ilmu ya kiyama, na anajua mvua itashuka wakati gani, na yeye ndo mwenye kuishusha mvua mpaka mwisho. Anajua kesho nafsi ya mwanadamu itakachokila kipi. Unaweza kumwambia mke wako kesho nitengezee biriani nzuri ya kuku, we ukahisi utakula, kumbe huli, atakuja kula mwingine kutoka Mombasa au kutoka wapi, ataikuta ile. Na yule hakutarajia kwamba mie nitafika kwa fulani nitakula hiki. Hii ni mipango ya Mungu tu, yeye mwenyewe ndio mwenye kukadiria, kiumbe hawezi. Kwa hiyo Idris imepangiwa roho yake itolewe katika mbingu ya nne. Malakul Mauti anashangaa. Na kisa kama hiki kilitokea wakati wa Sayyidina Sulaiman ibn Daud. Sayyidina Sulaiman siku miongoni mwa siku alitembelewa na Malakul Mauti katika jalsa yake. Walipokuwa wameonana na Malakul Maut, anasema akhadha Malakul Maut yandhuru ila waziri Sulaiman bidiqa. Malakul Maut ikawa anamtizama sana waziri wa Sulaiman, msaidizi wake katika mambo, anamtizama sana, anamtizama sana mpaka Sulaimani akapata wasiwasi, na yule bwana alikuwa anatizamwa akapata wasiwasi vile vile. Kila akiongea na Sulaimani anamtizama huyu mtu. Malakul Mauti kaja kwa sura ya mwanadamu. Sulaimani anazungumza naye friendly, lakini akizungumza Sulaimani anamtizama waziri wake tena imanu nazri ala wajhi, kana kwamba anashangaa au anaona ajabu juu ya mtu huyu vipi. Alipoondoka Malakul Mauti, waziri akauliza, ya Sulaiman, man hadha alladhi kana ma'ak, huyu mtu alikuwa pamoja nawe hapa katika kikao hiki alikuwa nani? Akauliza, ni mtu gani yule? Suleiman akamwambia, innahu malakul maut, huyu ni malaika wa mauti. Umemwona yule? Ni malaika wa mauti, yule ndo mwenye kuvuta roho za watu, yule ndo mwenye kutoa watu roho. Kama umemuona basi ujue yule ni malakul maut. Akasema, ya Rasulullah, ya Nabii Allah, ewe mtume wa Mungu, malakul maut ilikuwa ni malaika wa mauti yule? Akamwambia ndiyo. Akasema basi kwa hisani zako niombee dua, chukua upepo huu uamrishe, uambie mchukue mja huyu aende akakae katika biladul Hind. Sitaki tena kukaa sehemu ambayo malaika almauti kaja, naogopa mimi sehemu ambayo kakanyaga malakul mauti tena niishi pale. Ya Sulaiman, uamrishe upepo unichukue unipeleke Jaziratul Hind, niende India huko. Sulaiman kiishi mamtika ya Falastini. Kwa nini? Sema la lam akun ajlis ala makanin jaa fihi malakul maut, sitaki tena, nina wasiwasi mkubwa kukaa katika sehemu ambayo katembelea malaika wa mauti. Suleiman akasema sawa. Akauchukua upepo Suleiman akautuma, akamwambia mchukue huyu mja wa Mungu mpeleke katika Jaziratul Hind. Alipofika Jaziratul Hind yakawa yaliyokuwa. Muda mchache malakul mauti ameondoka, akarudi kwa Suleiman akamuuliza, ya malakal mauti limadha kunta tudimu nadrata ila waziri, ewe malaika wa mauti, mbona ulipokuja mara ya kwanza ulikuwa ukimtizama sana waziri wangu?
Ilikuwa kuna habari gani? Akamwambia Suleiman, inna fi hadha al-amr ajaba, hakika katika jambo hili kuna ajabu kubwa. Laqad arsalani Allahu ta'ala, ilikuwa Mungu kanituma akaniambia idhhab waqbid ruha waziri Suleiman fi jazirati al-Hind. Akaniambia kama unakwenda huko kaichukue roho ya waziri wa Suleimani katika bara la Hindi, roho yake kaichukue huko. Hapo ndo mahala alipopangiwa roho yake ichukuliwe. Wa ana indama ji'tu, nilipofika, raaituhu amamak, sikumuona India, namuona mbele yako, muko hapa Falastini mnazungumza. Sasa nikashangaa, huyu mtu nimeambiwa roho yake nikaichukue chini ya mti kule India, sasa yuko hapa, atafika saa ngapi kule? Malakul Maut anasemaje? Falamma dhahabtu hunaka, nilipokwenda katika ile sehemu ambayo tumepangiwa mimi na yeye tuonane, wajadtuhu yantadhiruni hunaka, nikampata yeye ndo mwanzo ananisubiri mimi kule. Faqabadtu ruhahu, nikaichukua roho yake. Kwa hiyo roho zetu sisi, kila roho ya mtu imeshapangiwa wapi itatoka. Ya Rabbi sallim, zisitolewe roho zetu katika mahali pabaya, sababu wapo watu, yupo mtu maarufu ilichukuliwa roho yake katika kifua cha mwanamke malaya katika ardhi hii na karne hizi tunazoishi, na mifano mingi ipo. Mwingine inachukuliwa roho yake katika sehemu mbaya, mwingine inachukuliwa roho yake katika vitendo vibaya. Salim ya Rab, roho zetu zichukuliwe na tuwe na husnul khatima, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaumba, kisha kaumba pepo na moto, kisha kachukua watu akasema haulai ahlul janna wa biamali ahli aljannati sayamalun, hawa ni watu wa peponi na vitendo vyao vyote vitakuwa vya watu wa peponi. Wa haulai ahlun nar, na hawa ni watu wa motoni. Wa biamali ahli nnari sayamalun, na vitendo vyao vitakuwa vya watu wa motoni tu. Fala ta'jabu min ahadin hatta tandhuru bima yuqda au yuhkamu alayhi, musifurahie wala msishangae kumwona mtu ana vitendo vizuri mpaka mtakapoona mwisho wake umekuwaje. Fulani khamsu salawat, la, tizama kwanza mwisho wake ataondoka vipi duniani. Limadha? Kwa sababu anasema innahu, hakika inatokea mara nyingine, ya'malu ahadukum amala ahli aljanna, mtu anaweza kufanya vitendo vya watu wa motoni, vya watu wa peponi, hatta idha kana bainahu wa bainaha, mpaka iwe kati yake na kati ya pepo, lam yakun bainahu wa baina aljanna illa dhiraa, ni dhiraa moja tu aingie peponi. Kafanya vitendo vizuri, imebakia dhiraa tu aingie peponi. Mtume anasema fayasbiqu alayhi alkitabu, yatangulie maandiko alioandikwa kwamba huyu si mtu wa peponi, huyu mtu wa motoni. Fayatahawal, atabadilika, wayamalu biamali ahli nnar, afanye kazi ya watu wa motoni. Fayadkhulu, na anaingie motoni baadaye. Fayadkhuluha, aingie motoni. Mtu anaweza kufanya vitendo vizuri, mwisho mwisho akamalizia na vibaya, na mtu anaweza kufanya vitendo vibaya, mwisho mwisho akamalizia na vizuri. Vile vizuri vikawa vingi na vizito kuliko vibaya, na vile vibaya mtu atakavyovifanya mwisho wake vikawa vizito kuliko vile vizuri alivyovifanya miaka yote. Allah Allah, husnul khatima. Ndio maana Mtume alikuwa akisema ya muqalliba alqulubi thabbit qalbi ala dinik, wa ya musarrifa qulubi wa ya musarrifa alqulub sarrif qalbi ala ta'atik. Mara moyo unabadilika ghafla. Fulani bwana ilikuwa hatoki msikitini yule. Ilikuwepo kuna sahaba alikuwa akiitwa Hamamatul Masjid, njiwa wa msikitini. Baadaye Mtume sala salam ikawa akipiga salamu hamuoni, anauliza yuko wapi, anaambia kishashughulishwa na pesa zake na mali zake, hataki tena, yeye na msikiti kama paka na chui, yeye na msikiti kama paka na panya, mbuzi na chui hawaonani. Alikuwa akiitwa Thalaba. Mpaka mwisho akasema mie sitoi zaka kwa sababu mie Muislamu na zaka ni kodi ambayo wanafaa kutoa makafiri, na mie Muislamu nitatoaje zaka? Kamwambieni huyo Muhammad, mie sitoi kodi. Mtume akapewa salamu. Ningesema ya wail, ya waila Thalaba, ole wake Thalaba. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu anasema Faaqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqauna, Mungu akazipiga mihuri nyoyo zao kwa unafiki, hautoki muhuri ule mpaka siku ya Kiyama. Alikuwa hamamatul masjid, leo anaambiwa ana muhuri, tena muhuri mbaya huyo wa nifaq, hautoki mpaka siku ya Kiyama. Hakumalizia vizuri mambo yake, kamalizia vibaya vibaya. Kwa hiyo usione ajabu, mtu anaweza kuwa mlevi, anaweza kuwa mtu fulani, lakini baadaye akapiga akarudi nyuma akasema mimi nimekosea, akaanza sasa kazi nyingine tena, akawa mutafawiq. Mwenyezi Mungu akamjalia siku ya kuondoka kwake ulimwenguni akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Na mtu mwingine kafanya ibada lakini aka lose control kidogo, siku ya kuondoka kwake akaondoka vibaya vibaya. Ile miezi miwili mitatu kabla ya kufa akafanya vitu Firauni hajawahi kuvifanya, akaondoka vibaya ulimwenguni. Kwa kila siku ukiomba mwambie Mungu, ya Rabbi nipe husnul khatimati inda almaut. Elimu ya Mwenyezi Mungu ilivyokuwa kubwa, Malakul Mauti anashangaa, nimetumwa kuichukua roho ya Idris katika Jaziratul Hind, wa huwa alana amama Sulaiman ibn Daud. Mbona namuona mbele ya Sulaiman ibn Daud? Haya atafika saa ngapi kule? Na kutoka Palestine mpaka Hind, Jaziratul Arab mpaka India, atakwenda na nini mpaka afike leo leo? Lakini Sulaiman akaamrisha upepo, akamwambia haya, mchukueni mpelekeni anakotaka. Kumbe kule ndiko anakongojewa. Anasema walamma dhahabtu hunaka wajadtuhu yantadhiruni hunaka, nilipofika India nimemkuta yeye ndo ananisubiri mimi. Faqabadtu ruhahu, nikaichukua roho yake. Kwa hiyo anauliza aina Idris, huyo Idris tunayemzungumza yuko wapi? Anasema ha huwa fi dhahri, Idris huyo hapo mgongoni. Akaambia ajaban, Mungu kanaambia aichukue roho yake katika mbingu ya nne, mwenyewe kishafika huyu. Ikachukuliwa roho yake kule katika mbingu ya nne. Kwa hiyo ndio maana ya warafa'nahu makanan aliyan, akawa huko Sayyidina Idris alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Hii ni habari fupi tu ya kisa cha Sayyidina Idris.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu yaghfir lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.